Moek ak kap Kibor, family nebo Kapsamitoi. Kwa hivyo we've maintained a good relationship as a family, Kamatelong, with the family of Kibor. We want to thank God for the opportunity that He gave us to build this relationship. And we want to appreciate so much. And it's very difficult to eulogize such a hero in times and moments when he really built himself from that history that was little known to the history that has become popular with the people and is now eulogized worldwide, not only nationally. We want to appreciate each one of us who has come here to mourn with the family. The Matelong's family are sending their condolences from the wazees of his age mates, who are very few now. Akina Boyot Chemoror, who served with him in the council, sent his message of condolence to the family. That was his one of the best, greatest friends. Because I remember when Kibor's news broke up that he has divorced Naomi, Mzee Chemoror came around with fellow wazees. Aib kenyor Kibor kelechi, ne chu kokiro eng television. Kole Kibor, cha ko ng'alekab television, tomo aon chepyosenyu, tos mami gaa? Kelechi kokone is chu komi television. Kole Chemoror, maberberin, tomo aon, mi gaa, amawendi ui. So we realized what Lois is saying is true. He liked drama for the sake of media. But in terms of leadership, he was so focused, so determined, and sure of what he wanted to do. This is one mzee whom, when I joined university, I came home here, and he gave me a lift to Nairobi. And on our way, we left here at 9 at night. We arrived in Nakuru at 11. So we went to Kunste Hotel to spend there. Then when we were having breakfast, he decided to interview me on the seven-course meal for breakfast. For a villager like me, I didn't know that. So I went straight to look for the chapatis, but the mzee called me back and said, "Now come back here, start with the juice." Then I told him, "No, we start with food." He told me, "You've gone to university and you don't know how to follow a menu. Can you stand here? I teach you." I realized he was a very intelligent old man who really wanted people to succeed. So we cannot eulogize beyond that. But we want to remind ourselves that this is one mzee who really stood as an icon, and some of us in our family as Kamatelong, we learned a lot from him.
True.
Finally, we used to come for Christmas holidays and these merrymaking parties. He is one mzee who could send his vehicles to collect all his relatives from wherever they were. So the family would have Christmas in Kipkabus, a vehicle would come to collect us from Kitale. When he has it in Kabenes, he would bring all these people. When it is in Kitale, he would collect everybody and gather us up there to celebrate together as family. Surely, as the sons and daughters, kindly continue your father's legacy. Otherwise, kimwoe kelen mutyo Kamatelong, and we want to pray for you. We want to wish you all the best in your endeavors, and may God continue to guide and protect you and give you his blessings in abundance. Asanteni.
Makofi kwa Kamatelong. Kongoi, kongoi Philip. Basi moja kwa moja mpaka Eric Barngetuny. Sandana Eric Barngetuny, baba yake Ezekiel Barngetuny, commonly known as Bloody Hell. Karibu.
Alen netai akotoktun kainetab Jesu, chamgei. Ya kwanza kwanza nataka salamu nyinyi yote kwa jina la Yesu. Hamjambo wote. Kwa majina mumeelezwa, mimi ni Eric Barngetuny. Mimi ni kijana ya late Mheshimiwa Barngetuny kutoka Tinderet huko Nandi. Kama sijaendelea sana, nataka nitoe pole zangu kutoka familia yetu Kabwaber mzima na kwa Barngetuny. Huyu mzee Alikuwa rafiki sana kwangu na baba yangu. Kama sijaendelea, ningeita bibi yangu kwanza hapa. Bibi yangu alinipatia bibi. Kama ingawa nilijua yeye kitambo bila kuoa bibi yangu. Iko rafiki yangu mmoja anaitwa Abraham Boit. Tulikuwa nasoma na yeye huko India. Na alikuwa anaheshimu sana hii mzee. Alikuwa anasema yeye mzee ni tajiri, na siku moja kweli alipeleka mimi na mzee yangu, akaonyesha sisi ma combine harvesters yake, anasema, "Angalieni, hii ni yangu." So hii mzee alifanya kazi and we are proud of him because he knew how to brag and he did in a reality. Mzee yetu hii alikuja kwangu na akakuja kaa na mimi mwaka mzima. Na sababu gani? Sababu alikuwa anapenda msichana yake huyu madam. Na unajua kwa anapenda watoto wote, lakini hata kwa class iko namba 1 na iko namba mwisho. So naonekana nilipata bahati. Na saa ile alikuja kwangu, akakaa kwangu, hata watu hawakuwa wanajua ni kwangu. He was already taken over as his house and his place. I remember when President Uhuru Kenyatta was campaigning with Deputy President, he landed at my place, Songo. Commander ya Rift Valley akaniambia, "Hii shamba si yako sasa bana, hii ni yetu." So Kibor took over my house, he became his. And we stayed with him. We stayed with him and he was happy. You imagine somebody staying in one place for 1 year and he was taken care of. I remember hata bibi mdogo anasema, "Wewe umenyang'anya mimi mzee yangu bana." Nikamwambia, "Hata mimi nimenyang'anywa bibi yangu. So we are in the same boat." So Kibor really liked us and he stayed with us, and he was a very difficult man. I was trying to reconcile his family, but I talked to him on several occasions. Mpaka niambia, "Wewe una bibi moja unaniambia nini? Mimi nina bibi wengi, wewe hujui kitu wewe." So, but finally I told him, "Chairman, kama huwezi sikia yangu utasikia ya mtu kweli?" Akaniambia, Samuel was there. Akaniambia, "Usiwezi sikia wewe." Nikaambia, lakini inside him, he used to acknowledge what I say. And that's why he liked my place. And he stayed with me. Even when he was leaving, he told us, we told him, "We are not chasing you, but anytime welcome." And he came to his farm. He says, "I want to go now." Maybe when waziri alikuja hapo ndio Koskei, labda aliweka yeye sindano kidogo, akasema, "Ilionotin kapu in Kapsandana," abwati ale kobwat kidogo, lakini hata Koskei was very happy. Hata I managed to receive so many dignitaries, like our Vice President, Deputy President, Dr. Ruto, he came, and many other dignitaries, His Excellency Mandago, they came to my place, and I appreciate. And Deputy congratulated my wife. Atasema kitu kidogo tu for taking care of him. And also we gave him that chance. You know, if we are not organized, he would not have liked to come and stay in our place. Kama singechunga nyumba yangu, unaona, a well-behaved man, tumbo kubwa hii, there is a woman behind it. Kama ingekuwa na chaos, angekuja. And finally, what I want to say, mi nataka sema kwa family ya Kibor, we have gone through so many things. Iko vitu mingi, ma cases mingi ya Ngaine, ya watu wengi. So, Njenga Karume, mi nataka niambie nyinyi, ile maneno iko kotini yote, mi nataka irudi nyumbani na msikilize. Na mkuje fanye nyinyi peke yenu pole pole. Don't involve other things. Don't involve other people so much. Be on your own. Centralize yourself and think forward. This man did a good name and you have to maintain that name. Hata sisi kwa Barngetuny, ukiona mimi nikisimama hapa, nilichunga hiyo jina. Sababu mzee, na hata mpaka saa hii watu wengine wanasema mzee alikuwa anasaidia vile vile, tunakula pamoja hiyo mali ya mzee. Mi nataka mkule pamoja na watu wengine. Asanteni sana.
Nataka niwasalamie nyinyi nyote katika jina la Bwana. Hamjamboni. Sina mengi ya kuongeza, maneno nyingi wameongea. Being the eldest child, I think with my other siblings who are immediately after me, tulipata top layer ya baba.
One, two.
Tulipata all his attention. But as the family grew, like my younger brothers and sisters, mzee alikuwa amekuwa rare kwa hawa. So what I know about my dad is that he was very caring. Alikuwa anatupenda sana. Mimi nakumbuka akikuja nyumbani jioni, anakuja ananichukua, and then I just fall asleep when he's holding me. And I used to love it. So mzee, he was very organized and we never lacked anything. Sasa mzee amelala, Mama Mary amelala. Those were the founders of the family. They've built an empire. So I'm telling my brothers and my sisters, especially my brothers, kwa sababu sisi wengine tumetoka, hawa ndio wanabaki. Mukae pamoja. Anything that you want to do, you discuss pamoja. Na maneno ya kotini, hata mzee alikuwa ananiambia several times, sitaki mtu anaenda kotini. Tukimbilie kanisa ikuwe kotini yetu. Tukimbilie watumishi wa Mungu to be our lawyers. Not that lawyers are bad, lakini let them advise us on legal issues. Lakini kama tunataka tutatue our differences, mapastors, mabishops watuombee. Na sisi tuite family tuongee pamoja. I want to thank our mothers. I've said the founders of the empire wamelala. They just set the foundation. Mama Josephine akakuja, akapata the foundation has been laid. She helped to build the empire mpaka ikamalizika. Thank you. Thank you, Mama Naomi. She came and maintained that empire. Nyumba ikijengwa alafu imisusiwe, it will just crack and fall down. Lakini yeye alifagia akaiendesha, so that's why it is still standing. That's why bado mnaona mashamba yenye ilinunuliwa 60s bado iko mpaka sasa haijauzwa, because hakupata influence ya wamama hawa iuzwe. Mama Unita, I want to say also thank you. She continued with that legacy. Akaendelea kuhold hiyo building together mpaka saa hii vile Agui amelala, tumeipata kama bado inasimama. But you, Mama Unita, what I'll just tell you is that wamekuambia you are still very young. Remi ndio huyu, Remi.
Makofi kwa Remi.
I always say I'm the Alpha and he's the Omega. So Mama Unita ndio huyu Remi, chungia hawa hii mali so that wataenjoy kama our elder brothers also. So when you'll be doing your business, when you're doing your everything, you choose your business partners very wisely. Wasikuje wakuharibie vitu yako. So sina mengi, nasema asante, Mungu awabariki.
Asante sana.
Finally, I want to say hii nyumba ya Kibor, there is a government and there is second in command, nao ni wamama wote. Lazima watoto wa respect wamama na watoto wa respect wamama wa respect watoto. Na finally, mzee wangu alikuwa anasema wakati wa siasa, unajua siasa unafuata, unafanya hivi, unachukua mchanga na unapepesha. Ukipepesha unaona pahali gani inaelekea, mnaenda huko. Sasa hii yetu ya president tayari tumepepeta.
Inaenda kwa William Ruto. Na ile ingine governor, what, ile yote mtachagua ile watu wanafanya kazi na mumepete sawa sawa.
Makofi.
Asanteni.
Makofi kwa Eric. Makofi kwake. Want to recognize the presence of our speaker, Mheshimiwa DK. Basi tunaenda kwa Philip, not Philip, Unita Kibor. Karibu.
Bwana asifiwe. Nataka tusalamiane hewani. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Kabla sijaongea, nataka kushukuru, kusalamia wa viongozi wote. Nataka kushukuru mapastors sababu hawa ndio wanasimama na sisi, sababu kama Mungu ako na sisi tuko salama. Kabla sijasema neno lolote, nataka kusimamisha friends wote wa Jackson, friends wote wa family, sababu mzee alikuwa anapenda marafiki. Na kama sio marafiki, leo singesimama hivi nikiwa na nguvu, kwa sababu walinisaidia sana. Marafiki wangu, marafiki wa Jackson, marafiki wa family wasimame. Ni nyinyi wote. Aya, pigeni makofi.
Haya, asante sana.
Kibor ni mtu wa watu, hiyo nimethibitisha. Kuna watu tulisaidiana kuchunga mzee Kibor, na pia ninataka niwasimamishe sababu singeweza kuchunga mzee peke yangu. Kuna watu tulisaidiana. Tafadhali msimame kidogo, kina Wilson. Mbio mbio hapa. Wilson na kujeni mbio mbio hapa. Ngo, ojagu, ojagu. Pili, nataka kushukuru kanisa yote ambaye tuliomba pamoja, kuanzia Bishop, kanisa ya AIC, kanisa mingi ambayo walikuja kuombea mzee, nawashukuru. Na kuna rafiki moja nitamuita hapa, Levite One, akuje aongee kwa niaba ya marafiki ambayo tuliomba pamoja na mzee. Hawa ni watu tulisaidiana kuchunga mzee Kibor, sababu mimi nilikuwa mama, singeweza kumbeba peke yangu, lakini nilikuwa nasaidiwa. Huyu anaitwa Wilson, ni kijana ya ndugu ya mzee, anaitwa Arap kidogo, orabokchi, kitoretogei kana boyot ak kerib tuwai. Wilson, asante. Mwingine mbio mbio. Huyu anaitwa Isa, alikuwa anawasha moto na alikuwa anachunga mambo ya security ya mzee. Asante.
Yes.
Huyu ni Kimeli, alikuja hospitali kunisaidia na Kimeli, asante. Huyu ni Hilary, alikuwa anashughulikia mambo ya oxygen, alikuwa anashughulikia mambo mingi ndani ya room. Tulikuwa tuna share room na hao vijana. Asante Hilary. Huyu ni Kipkorir, pia alikuwa anasaidia kwa side ya kuchunga ng'ombe na mali ya mzee. Asante.
Umemaliza?
Levite One, I will give you after my speech, or you can say something. You can say first.
Kwa majina naitwa Pastor Charles kutoka kanisa la Spirit Power Embassy. Kwanza kabisa ningependa kupeana pole zangu kwa familia, majirani na viongozi wote waliofika mahali hapa. Na poleni sana kwa yale yote, but ningependa kusema ushuhuda wa mzee. Nilikutanishwa na mzee mwaka ulioisha, na kupitia mzee tukakuwa na karibu sana. Nimekuwa nikiomba na mzee. Kuna wakati mzee angenipigia simu hata nyakati za usiku, na ningekuja mahali hapa na tungeomba na yeye, tungekaa na yeye, tungeongea na yeye. Na hakika mzee, ninasema alipenda Mungu na aliweka njia zake sawa. Tuliweza kuongea mengi na mengi tuliongea na mzee, hakika alitenda. Poleni sana na Mungu awatie nguvu.
Asante.
Asanteni.
Asante.
Hii inakaa ni okay, sawa. Mimi nataka kuongea sababu mimi nimepoteza leo rafiki yangu, rafiki yangu mkubwa, Ambaye nilimpenda sana na alinipenda, na tulifikiana mahali kama marafiki, na ingawa alikuwa mzee, tulisikizana sana na tulienda pamoja, tukakaa pamoja, na ninashukuru Mungu. Mimi nataka kusema kuna neno kwa Biblia, Proverbs, inasema trust the process. Unita leo anaposimama, mimi nilikuja kwa jamii ya Kibor tukiwa wafanyakazi wa Kibor. Nakumbuka Mama Naomi akituma pickup yake Kipsangui Center kutuleta kuja kuchunga mzee ambaye alikuwa ndugu ya Kibor, ambaye alikuwa anaitwa Arap Lagat. Bwana asifiwe. Nikisimama hapa nilikuwa mfanyakazi, mama yangu alikuwa anachunga mzee ndugu ya Kibor ambaye anaitwa Arap Lagat. Na mimi nilipata Jackson hapo akiniona nikihudumia ndugu yake. Na siku hiyo akasema ila kwenyu. Koleja Kibor ameche kotunin ng'etenyu. Alechi sikotuna ng'o? Koleja ameche kotunin ng'etenyu nebo Pkabus. Kwa kidogo kole koleja acha matamaku nebo Pkabus. Angomiten kele Kipkoechu ngame kotunin nito. Alechi anguye ameche sikotun chorwenyu. As ketebi kole koonata kabisa kosachata. Kuma kiaba kanisa ako kiaba kadet, kiachame Jesu Bishop. Nataka kushukuru Mungu sababu sijaangusha kanisa. Leo nataka munisamee sababu nilitoa kofia ya cadet na nikavaa kofia ya Jackson. Na sijavaa kofia ya Jackson peke yake, na leo nimemleta kanisani. Bwana asifiwe. Leo ameokoka, amependa Yesu, najua kwenye anaenda. Na hiyo Mungu alinileta kwa hiyo kazi. Nilichunga ndugu yake Arap Lagat, na vile alifariki tulikuwa tumepewa shamba kama squatters, 5 acres, na tukaishi kwa nyumba yetu ya nyasi, tukafurahia sana. Mzee Kibor akarudi akaniambia, ameche satunin. Alechi acha, mamuchi mukoraekab boisiek. Amu is kiaro makarek chechang kochesane lagokab biik tatyo kowirta ku kartasisiek. Alechi acha, amwei. Awe kabakui nenyu nekile Arap Bor. Ipketebi ak akui kidogo ndatatepche koit ak Mercedes. Nyokolei bakarna. Angoimutena lakwet kwalen atun. Koleja akui kele nee? Koleja konin. Koleja akui metimweyote. Alechi mukorayat boyondoni. Koleja akui ngotepso ng'ololchi sikebe mutyo. Ketebi as kong'e kaketebi kitikin konye kakocheng'wo akui kasi, kochomchi akui kole mi yu. Konyo kasi komait anyun ko kikakisira akine aek secretaries cho kisire is tugun kole. Tatatepche koit Kibor kolecho agenge. Ngot ko meyan atunin awendi Mombasa akibacheng ole atebe akaam tugukchuk. Alechige hee. Asatebi kolecho anam briefcase ini akisis anyone sahi. Kwa duket ipkoib simet nakile Siemens. Kiro simano kicham kowache nebirir kole. Ora bakwechi bake. Komait simet nikele Siemens nengowach kole kobirir is ko kitomo anyoru is ane simet. Komalecho nitok ni sikeng'olole. Kolecho akonorwo briefcase ini sanyo. Kiabotan. Ngipkoeche karon ko ingen kiamenye Pioneer is korik cho kikomboani ako ka my cousin. Alechi my cousin uroni briefcase anyun mongen as ole kiyotito lakini ba Kibor. Kale kekonor. Alechi ngesishe anyun karon koit kobirwo simet kai malechi Pioneer ako yu kole kome manyo akoi kot kaitak alechi nam tugukuk kole ingen iteptei tuguchoto cho simemweis. Ako ngot imwei koo kasit. Ashoteni sine momake kiy. As kidogo alechi anyun boyot ikere kita nemitei yu ane aba kanisa ako aba kadet. Kita netai ameche kityo indoiwo peteyot eut. Kolecho noto kityo Ipkocheng Chief Arap Cheiyo, komut Arap Cheiyo kitikin kocheng biich eng yo kole ngipkomuta kealwo ngoroik aeng ak awe kap DC. Kindawo abete yoto eut. Aketestai ak chairman kong'ete yoto. Kotacha kap Kibor ketebi nekararan. Ko kit as nekikakipromisen ak boyondoni ko kimwoe kole ribo ku boyot kiribe. Ako kitoreto Jehova, kikitebi nekararan, ako kingesich lakwenyo netai kokure Kibet. Ko Kibet ko arap Lagat ng'etab kamet. Ko ketestai kounoto ketebi nekararan kotun konyo Mary eng Kitale, mama neo, nyikerib ak mzee. Ko ngekirib ak mzee ketech kot eng yun komeny ak kebwat nyokosirto kekonor eng yu. Ameche amwa kongoi amu I have trusted the process ako mi Mungu koboto. Ameche amwa ale kiketebi ak chairman, kikeribkei, kiketebi eng mieindo nekararan. Boyondoni kawo, ko kawo ko boiyot nekakas ale kwabet kiy, kwabet chi. Ako kong'wanit eng anendet amu kakibeshe. Kwatieme eng saenyu ale tasop mzee amu kokanai ale akot ndakiyochin dialysis akonyo gaa kosobe. Ko kiname corona. Ko kingoname corona, kotekerutosi karon ndaking'etyo alechin kany iteke nenyu, kolecho kany iteke nenyi akine. Alechi mi daktari Kipsangui, ngebe kerutech. Kebe Kipsangui, kenyaech 1 week. Kerutech sine kebendi karon ak koskoling. Kidogo kosiden anendet koadmiten eng Eldoret Hospital. Yetamite sipitali, kobirwo Kibet kolecho kalen aun baba ii, angatamene kobus. Alechi Kibet ibirchi Tuya Magdalene. Ko nyebirchi Kibet Magdalene, kobwa akot Betty nyokomut mzee. Ko ngekimut mzee kitamite sipitali, nyip kotebe Kabarng'etuny amu kimokoyoni mzee koru sipitali. Bandanyi nekoru sipitali ko nakop koru eng betusiek che ng'eringen. Ko kitoretech Jehova, ko kitebe mzee Kabarng'etuny. Ameche amwa kongoi eng Kapsandana, Eric ak Magdalene amu kioribwo chairman ketoretkei amu kikakimyense. Ko melen kikakibetyi akichek, kikibendi ipkekere eng Kabarng'etuny amu kiasob, ako lakini kiimgei ine amu makararanitu lungs chechiket. Ko kongoi Kabarng'etuny amu kiotachech, kiatoot nebo kila kila eng olotok ako kiamishe ako kiotacha komie. Ameche amwa kongoi eng Magdalene ak Eric, ameche amwa kongoi eng Sami, ameche amwa kongoi eng Betty, eng biik chekitoret mzee. Ko kongoi amu kiorib. Ko kilechina chairman muite, tun ndameche alil akurin. Makoi amechi Kapsandana. Amwaun betut nenye imuta gaa, amu kingabawe akine ale ii, angameto chito eng kot ak ipkotebi eng Kapsandana. Ko ngabawe ipkebolye kitikin, alechini nyo gaa. Lakini kilechina muite, ko kingebwa gaa, nyiketebi eng yu, as ko kikebwa nyiketebi nekararan, lakini kimi mzee eng oxygen. Nataka kushukuru viongozi wote wenye walituvisit, kina His Excellency, kina Caleb, Shole hukukuja, lakini na utakuja. Nataka kushukuru nyinyi wote mlikuja kuona yeye, ako kikitepche tugul nekararan. Nimefurahi kokerib mzee eng oret nekararan, ako kimyan nga kimi oxygen. Ko betut nekimyan ko kiwo hospitali, kiamut hospitali kemboi amu kiakere ale kanganake chego konyalul akoru eng kitanda kokachokan. Alechi kijanaek kaita kobwa kekanap kebe sipitali. Kole ine mawendi sipitali amameche daktari age tugul. Lakini kimi daktari nekelen Dr. Sam nekicham nyokokere eng Kipsangui asikowendi ngap kocham. Ngap koon daktari kolechi toka, huwezi shika mimi leo. Ako sindano nekirute ko nemeche kerute kotoret ku tuguk chebo antibiotics. Na siku yenye alishindwa sana, ko kianam mzee alechi kijanaek ongekanap kebe sipitali, ako kikibe kemboi ak ipkeadmiten. Tulikaa na yeye 10 days akikuwa hospitali, na baadaye alienda ICU. Ko ki mzee ko ki fighter, kimang eng ICU Akowek ward. Kwabuse bori korok uyo konech hopes. Kidogo koit bichu kole kimuti ward in kimuti ICU kokeny. Ko kingwo ICU ko kipkomut Jehova akoru nekararan. Nataka kushukuru hospitali ya St. Luke kwa kusimama na kushughulikia mzee Dr. Kimayo, hawa madaktari wote na St. Luke at all, sababu mlisaidia mzee. Na kabla sijamaliza, nataka kuita watoto wangu wakuja hapa haraka. Nataka kuwaita wakuja hapa, alafu nitamalizia. Ameche amwa kongoi bororioni kaobwa keririe. Kiamisi tugul chairman, ingawa itakuwa siku ngumu, lakini saenyu kotoretech Jehova. Kapkibor amatari, achame amwa kongoi sababu for once tumekuwa pamoja na tulikaa pamoja na tukasaidiana kupanga mazishi ya mzee na tumekuwa kitu moja. Tafadhali matkochutech ki, ongetebi ku kot agenge. Nataka vijana na wamama msimame. Wapi Remi? Wapi? Nataka vijana ya mzee wasimame na wamama.
Haya, wanaposimama katikati pale, tafadhali press wanatumia hiyo nafasi, please.
Kameche amwaiwok ale kimwa mzee kole konyi kobo murenik ak chepyosokchik. Ko kameche amwowok chepyosok wenzangu choechen ale ongetononchi kotab chairman asikotonon konyi. Namba 2, ameche kechomye. Chomyet nekoting'e chitugul boyonyi, ko ngocham chitugul siyenyi. It will work. Ngotochama achamak, machutech kiy age tugul. Nam chomyet nekoiting'e Jackson koek notok ne neng'ung'et amu kikametwagikab lagochu. Kongoi. Vijana, sijasema mketi, ni wamama nilikuwa nawaongelesha. Kamwa ale murenikab Kapkibor, msimamie nyumba sawa sawa. Otononse ku murenik amu ng'etundani chi. Ako ngototononse oeku biik. Amat kotononchi chitugul mama nenyi. Otononse ongen ole kot tugul ko neng'wong'et. Otononse onai ole mengech lagokab Unita ako chekwoket. Ong'ololse ongen ole mama tugul kakosit Josephine, kakosit Naomi ako mi Sengeyo. Otononse ongen ole otononchini biik tugul. Hapana kawa sisi. Mkisimama, nyumba itasimama. Mubarikiwe sana. Philip Meto bung'ony. Philip, ameche amwa kongoi eng uongozi nekoitononchi mazishi nebo mzee. Philip, imetit rani ku Kibor, imetit rani ku chairman. Kimeche itonon Philip kabilet age. Tonon kabilet ne mpya neitononchini korik tugul. The way uliconduct hii mazishi, nataka kukushukuru sana. Maikwech ako koikaswech ng'alek. Ngomwa mama ni kole ikoshi. Komwa lakweni kole ikoshi. Tonon Philip. Kakikonin ng'echeretab boiyot, kemeche itonon ku boiyot. Ak itonon ku boiyot nemakokwee kole ng'o ng'o. Tonon ku boiyotab Kapsamitui, boiyotab Kapkibor. Tonon Philip, kimeche itonon kunotok ak ichamech achek tugul. Komatinye ng'olyo netya Philip, kongoi. Ukiongoza hivyo tutafaulu. Na nyinyi wengine, wasichana wetu, kobe korikwok, we wish you all the best. Otononse kora okas ng'alekab gaa kole kakitebi nekararan. Alafu bibi ya vijana, pendeni vijana yenu vile nilipenda baba yenu. Alafu ukimaliza, sikiza maneno yenye bwana yako anasema na tuheshimiane. Ngobit mpaka ak kekonyitkei. And na sisi wote tukikuwa moja, hii nyumba ya Kibor itasimama.
Mokany sikerorechech kebe kotini mutai keng'usategei. Ya mwisho nataka kusema, nataka kushukuru Mungu sababu mzee aliita watoto wake wote tarehe 27. Na hiyo 27 aligawa mali yake yote, akasema hii inaenda kwa hii nyumba, ile inaenda kwa ile. Sisi tulipangwa. Mzee hakuwa anapangwa, hapangwingwi, alijipanga. Na kenye tu ninaomba, tafadhali watu waheshimu kitu yenye mzee alisema, sababu yeye ni mwenye mali, yeye alituleta wote na yeye alitupenda wote na anajua sisi wote ni watoto wake. Otherwise mimi ninafurahi. Nataka tu kuwaonyesha watoto wangu ambaye Jackson aliniwachia. Kuna kijana anatoka Kabarak. Wapi Remi?
Remi, where are you? Ametoka.
Mlikuwa mumeona Remi. Huyu ni msichana wangu mkubwa anaitwa Evelyn Cherono. Ingen ngalen kiongen ole kikokoite Caleb. Ko cheptanyu nikikona boiyot, ko cheptanyu neoni. This is my daughter. Anaitwa Evelyn. Evelyn, kwanza nataka kukushukuru. Kiipchi oxygen lakwani boiyot. Kikakerwate tankishekab oxygen kerwate. Koib lakwani oxygen nikinyo kolechi inat kole koboisie stimet na tukaanza kusettle. Sasa ameche amwa Evelyn kongoi sababu ulifanyia baba yako kitu mzuri. Aya, cheptanyuni komi Australia. Kikure Chelimo Shalin Kibor. Chebet Shalin Kibor. Yeye ametoka Australia na amekuwa akitusaidia kwa mambo ya kuchunga mzee. Chebet, asante. Huyu ni my daughter. Nito kekure Bot Kirober, kametab chairman, kikure Chelagat. Na atakuwa na kitu atasoma baadaye. Utasoma sahi? Aya, kuna kitu atasoma. Kekure Bot Kirober, kametab chairman. Huyu anaitwa Chepchumba. Huyu ni my daughter na ako Moi Girls. Huyu anaitwa Remi Jackson Kibor, toweta mzee. So hawa ni watoto ambao mzee wameniwachia, na nikiwa mama mdogo nataka muniombee. Mimi mzee alinishika mkono na aliniahidi atanishika mkono hata kama hayuko. Ko keut nekometoiwo mzee kole anamin ko amu kakometo ameche Bishop isoiwo amu ameche keunyu konam Jehova. Utasimama uniombee na ni saa hii, si saa ingine. Nyo saiwo amu ngonamin chito eut akoi kosirto ndatyo kometeni kikochin ng'o eunotok? Ko sikopangana Jehova inegei. Ko Bishop amu ichumyot ko iyo kidogo ko towenyu ko oo kitikin isoiwo amu kakwo towenyu ameche isoiwo sikonam Jehova keut nekometo Kibor.
Aya, ongesochi lakwani. Kwandanyo Jehova Kamuktaindet. Kakosom Yunita la saet. Nito ko kwondab Kibor nemining. Kongoi Jehova amu eng sirutikuk ko kiboitinik tugul ko kitinye kwonyikwak. Ko kwondab Kibor ni nemining. Kasom kole inam eut amu ii boiyot anan manong'otiotab nemakotinye manong'otiot. Eku manong'otiondenyi kong'ete rani. Nam eunyi ak iberur. Berur lakwani Jehova kotonon nemie akochamin akocham lagochep Kapkibor. Ngobwa lagochep Kapkibor koinyi nyokokasegei che murenik ak tibik. Ngobwa akot gogo nyokotebiso nyokoruiyo eng yuto akobai lakwani. Kimeche keker akot gogo nyokokosegei yuto akot betut agenge, betusiek oeng, akot wikit amu tinye malik Kibor. Kakiberur inendet eng kainetab Jehova Kwanda, Werit ak Tamirmiriet ne Tilil. Amen.
God bless you.
Makofi kwa Unita tafadhali. Yanyonei Naomi. Naomi, karibu.
Songesha mbele. Wapenzi wa Mungu, hamjambo. Hamjambo tena.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa nafasi na kutupa nafasi ya kuja kulia pamoja kwa siku ya leo. Nachukua nafasi hii pia kushukuru wakubwa wote ambayo wamekuja siku ya leo kulia pamoja nasi. Nashukuru Mungu tena na ninashukuru wakazi wa area hii yetu kwa kuja, ama walikuja tangu mzee alale, na tukaendelea pamoja kwa kazi nyingi tukisaidiwa na serikali yetu, tukiongozwa na
Tafadhali, kuna kelele hapo nje, please.
Tukiongozwa na His Excellency Mandago ambaye alikuja kutufanyia kazi mingi. He really supported us. We thank you, Your Excellency. Tunashukuru pia mbunge wetu Bwana Kositany. Thank you so much, our MP. We love you. Ulikuja kutufariji all the time you are here with us. We thank you. Watu ya area yetu hapa yote tunasema asante. Tunasema asante hata kwa kina familia wote ambayo walikuja hapa, marafiki ya mzee ambayo wameongea hapa tangu tufike hapa. Mzee alikuwa ni mtu jasiri sana. He had to take his own way ikifika mahali ambayo he had to take his own decisions. Na hakuwa muoga. Mzee, tangu nifike kwa Kibor, I really thank Mary and Josephine because they really welcomed me. They were my mentors. Walinisaidia sana ili nijue kuishi na huyu mzee ambaye alijulikana akiwa ni simba. Tulikaa na mzee kwa hizo miaka yote during his prime life, kama ameingia tu kwa siasa. Tulifanya kazi na yeye vizuri sana. Mzee loved all his wives, kuanzia mkubwa hadi mdogo. We did a lot of work. Our mzee yetu Bwana Jackson Kibor, ambaye ni bwana yangu pia, alitufundisha how to work. He taught us teamwork. He could summon us. Kama Mary anapanda mahindi, because we started with maize in Kitale. He just summons us all to go and help Mary. Kama kazi inafanyika hapa, he summons us all to come and work here in Kapenes. Kama tunaenda nini, Kipkabus, is also there. He summons us all to go to Kipkabus. Thank you, Josephine. Huyo mama na Mary, they really did a lot of work. Plus me. Josephine alikuwa anatoka Kipkabus akiendesha Canter kuleta maziwa to KCC. Barabara it was really terrible, lakini she did it. Alikuwa anaendesha gari kama mwanaume mpaka maziwa ifike KCC. Huwezi kuambia mzee yetu ilikuwa hakuna maneno ya kusema ilikuwa maziwa ililala barabara, haiwezi fika nini juu ya barabara mbaya. During my time, Mary being our manager, she was the general manager. Mary akisema hatutaki, mzee anasema "Kaokas tuguk mwa Mary," and we had to respect that. During my time, mzee akiwa kazini Nairobi, anatuma, akisema lori hii na hii, siku hiyo ilikuwa hakuna simu, anapiga simu Kefe ama Kijiji nini Cereals. Gari inakuja speed. Mzee amesema lori hii na hii na hii iwekwe ngano iende Nairobi.
Kama madriver walikuwa wamelewa, I had to sit on the steering and harvest the wheat, na nihakikishe nimejaza kwa lori ili lori ifike mahali ilikuwa inaenda. He didn't have nonsense ya kusema nini. He loved hardworking people. Vitu mengi yenye mnasikia kuhusu mzee ya kusema alikuwa na divorce, alikuwa anasema nini. He used to crack with us nini, mchezo kidogo. Anasema, "Let me lift my leg a little bit and then you will see how dunia inakuendesha. So be careful." And I thank God for that. For now, sisi hapana mchezo, we can work. Tunaweza cheza tu, hii kazi yenye mzee ametuachia, it will remain like that and even more. Kwa vile alitufundisha. Alitufundisha how to manage yourself. So we are now managers. And I really thank God. Mzee wetu used to bless everyone. Niite maji. Mzee used to bless everyone. I even remember Mr. Koskei. Mzee akaniambia, kokolecho Arap Moi metit nekibo betusiek chot. Ameche chito ne iborochi nani Seroney. Kole anguno komamite chito age. Ibochutu arap mama eng breweries olin. Lazima nyokoib kecherani. And I remember very well when his parents and he himself came to my house. He got that blessings in my house. Is that so, Mr. Ipkomut Mr. Henry Koskei na akapata kiti. Ingele ki boyotab drama is. When they were queuing, kokikindoi korok benderet kole nebo Seroney. Ang'ep kiwech kele kole ko arap Koskei, kiitei tugul yote safari moja. Na kiti ikaenda kwa nani. He knew how, he was a very nice planner. He really plans things and makes sure he does it his correct way. Also, during that time, I can remember our DP, who is now on the throne. I wish he could be here to hear that. Alikuja nyumbani kwangu akiwa amemaliza tu form 6. University. He had finished university. Akakuja kwangu. Wakaenda kando hapo na mzee wanaongea, wanaongea. Alafu saa kidogo nikawapelekea chai wakakunywa na kitu kidogo yenye nilikuwa nimetengeneza. Kurudi hivi akaniambia, "Hey, ingele kacham weri nebo kwong'ut. Kakosom ng'echeretab bunge ako kablesen, I've blessed him." Alechi, ara ngaikoite ng'echeret sikelya? Kole, "No, it will come back. Yeye mwenyewe atarudisha hapa." So I relaxed and I accepted that. Na ninajua he himself will one day return that seat back to Kibors. He has so many sons. I thank God for what he really did for us. Alitupenda. He made us to be united na tulikaa. Hizo drama zake tulijua it was a way of discipline. He really disciplined us. He disciplined all these. He taught them the hard way and the easy way so that they can know what to do during hard time and during nini, those times which are, eh? And good times. So they stand there. They are now leaders and they are now managers. They can do anything. I have hope for them. I know they will really do great things in our family. We are not regretting on them. Tunajua mzee alifanya yote. Alitufundisha, aliwafundisha discipline na akatufundisha hata sisi wamama. Alikuwa anaamka na kusema, "Unajua nini? I'm going to divorce you today." Bado unashangaa, unaona gazeti imewekwa divorce. Na huyu mzee anafanya nini? So one day I told him, "Ni nini mbaya sasa na wewe?"
Akasema, sio ndio njia ya kusema ujue mimi bado naguruma, I have that. Niko na power. So you have to accept. Lakini wewe umeenda wapi? So you still here. Nani amekufukuza? You just sit there and nyamaza. So, and that is why we are here now, celebrating his life. We are really celebrating an eagle, icon. An icon. Thank you. Kwa hivyo, nachukua nafasi hii kuwarudishia familia yetu kwa Mr. Jackson Kibor. Philip and your brothers, your siblings, make sure everything goes well in the family. And they will really support you if you respect them. But if you don't respect them, they will not also respect you. They are also men, they are also old, they are married, they have their wives. Sasa unajua tu sasa ukiwa wewe ni, alafu naambia, "Let's talk. Mko na nini na nini," and things will go well. Nothing will go wrong when you talk nicely together. Asante Philip, and I know you'll make it. Nachukua hii nafasi kwa hayo machache nikisema asante sana kanisa. Mzee alifanya kazi zaidi mpaka hata nafasi ya kwenda kanisa ilikuwa ni ngumu, lakini alikuwa ni mcha Mungu. In his own secret life alikuwa akimwogopa Mungu, because any church that came to our place to seek for a plot to build the churches, Mzee was very cooperative. He gave us PMCA church na tukajenga vizuri, it is there. He gave us AIC church in Kitale. Imejengwa, it's okay. Recently, he gave us a SDA church. It's under construction now. AIC church here again, itaendelea kujengwa immediately. And na Kipkabus pia alitoa shamba ya AIC. So people might think Kibor never knew God. He really knew God. Alijua Mungu in his own life. Tukiuliza hata wazee wengine hapa, pengine hata hawajatoa hata nusu eka ya kanisa, but him has more than 15 acres yenye alipeana kwa kanisa, ili kazi ya Mungu iendelee. He preached on his own way. Alihubiri kwa njia zote. Kuna mfungu yenye inasema, "Show me your faith without work and I will show you faith with work." He showed faith with work. Mungu alifanya kazi ya kanisa. Mzee alikuwa wa kwanza permanent classrooms in this entire location yake. Siku hiyo akiwa councillor, alijenga makanisa. I witnessed it because it was myself who was transporting the blocks, the cement to the destination of everywhere he wanted to build. Alifanya kazi kwa watu ya nini, jamii mzima na entire community. He did a lot and we really miss him. We shall really miss his advice, his courage and his love. Tutammiss sana. Thank you so much and may God bless you all in Jesus' name.
Makofi tafadhali ya Naomi. Makofi tena. And lastly, from the family is the head of the family, Mr. Philip Kibor. Karibu mzee.
Once again, I want to tell the people who have come here to mourn with us that we thank you again. As the ladies have talked, I don't want to add much, only that Unita forgot one thing, that when Mzee was going for engagement, we were the wazees.
And he was telling us, kikibetito ano ingele kototunisiei sokwek. Kelechi kitebe let yu sisubwech. And that was Mzee. It was very hilarious. He taught us a lot, especially some of us who are older, we really had him. And for me, he was my frenemy. When we kosana, we really kosana. When we are friends, we are like brothers. And that was his nature. Charles here said that he shot me. If there was a world record timing, that day I broke it. Because when he drew his gun, if it was not for Charles, I'm here today because of Charles, because he actually knocked that gun up and it missed me. And when he loses his temper, he really lost it. But after that, he would come and he'd tell me, "Waje lelin. Sitechirchi keldet siger." So he was a good man also. We did a lot of things together. He had a lot of energy. And he's a good man generally. And my brothers, kakemwa eng yu kele ng'etuny ak lel, lel ak ng'etuny. Tos mi iman lelwekab Kibor? Ameche amwoiwok bororioni, mami lel. Bichu okere chu tugul chu ko ng'etunyik kou kwan. Mebutyin logoyat ole loo eng ketit. Ko nguno ameche amwoiwok alecho koi koteleli. Mami lagok chemengechen aya murechu ak keribe. Nguno ni ko towet ako kora ko werinyu. Ameche amwachi mama tugul alecho kimitei amat kotyem chi kiy amu mokere ole mi murenik. King'ok safari moja. Ko nguno abwoti ale asimaib sait neo kekonor boiyot ako tokochang kandoik chemeche sikomwoiwech ng'alek akong'atech. Amwoe kongoi. Amwoe kongoi Bishop. Amu murechu kwatebe amut ale alechini kokebatisan ng'o? Kole ang'wan eng yo kikebatisana. Lakini mekere inye eng hesabu cha ile chang chetomo. Ko nguno cheboto anendet. Ko nguno Bishop ngikero eng kurgeng'ung inai ile kakemach kebe oret nekiwo boiyot. Eng tilyanutikyok, eng chebornyo chu alak, kimitei ak ami yu. Abwoti ale kiteptosi siketekesigei ak kemwoe ng'alekyok eng ko. Mongerwate ng'alek. Ngotemenech ketindoi biikchok. Mi boiyot yu, Henry, Mheshimiwa. Yatat kurgenyi anytime. Ngikas ile kachilin kiy, ko melabat kasetit, melabat ano, ikurech sinyeketar ng'alechatak eng oret nekararan.
Kou ye kakomwa bororioni. Senge. Ara ne? Ma nebo mwisho ni ngoing'wong. Inyegei ne keng'etu. Kimite. Kongoi.
Makofi kwa Philip. Makofi tena. Ng'olyo nakatare Philip nakabolet no Bishop. Noto. Bas, tumemaliza upande ya family na tutapatia kanisa, alafu baadaye viongozi wetu wataongea. Sawa sawa. Bas, komaketinye ng'al chetya. Kimache siketou tiendo yanyone Arap Rotich. Administrative Secretary aendelee na program ya kanisa, alafu atanirudishia baadaye niwapatie viongozi. Karibu.
We, masa. Bas, Emeritus Bishop Silas Yego, Naibu Askofu AIC Eldoret Area Church Council, viongozi wetu walio mahali hapa wakiongozwa na His Excellency the Governor, wabunge wote, jamii ya Kibor wote kwa ujumla, pamoja na waombolezaji wote, hamjamboni. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. So nataka niseme ya kwamba ninaomba tafadhali tutulie, hata kama ni kuongea console kwa low tone. So tutulie, na pia ningeomba ya kwamba sasa tunaingia katika sehemu ya ibada, na ningeomba ya kwamba wakati ibada inaendelea, kama wewe umeokoka, unajua ya kwamba unatoa kofia. Sasa shikilia kofia yako mahali, finyilia mahali. So tumesema pole. Nataka niseme pole kwa niaba ya ofisi yetu ya Moiben Region kwa jamii ya Kibor. Otach mutyo nebo ofisinyo. Mameche otang'alal, ameche asom ketononse, biik cheimuchi kotononso, sio lazima wote, wale wanaweza kusimama. Tuimbe wimbo, alafu nitamwalika mwenyekiti wetu wa region ambaye atapeana kwa sehemu ya neno ya siku ya leo. Tuimbe wimbo 116 katika tenzi. Bwana u sehemu yangu. Haya, tuanze pamoja. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea
na wewe.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Niongoze mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie Mwa mbinguni niingie na wewe. Amen, amen. Tuketi. Karibu chairman. Oh yeah, asante. So naomba tafadhali, wakati tunaendelea kwa wakati huu, tafadhali tutulie. Tutulie kwa heshima ya neno lake Mwenyezi Mungu. Ongesishe eng ole kimitei sikobit ketestai ak kekonyit Jehova, kekas ng'olyotab Jehova neng'ololwech kobun kiboitiondenyi eng kasarta nebo nguno. Asanteni, tutulie. Karibu chairman.
Asante sana. Ninaitwa Reverend Lakat, mwenyekiti wa Moiben Region. Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote ya kwamba tu katika ibada na ni ibada ya mazishi. Waheshimiwa ambao wako hapa, familia pamoja na Emeritus Reverend Dr. Silas Yego, sema karibuni. Askofu wetu anatupenda sana, ya kwamba tunapokuwa na kazi Moiben tunakaribisha na anakuja. Nataka nikushukuru askofu sana kwa kazi nzuri ambayo ulifanya, ya kwamba uongozi ambaye ulipatia mzee aweze kujua Yesu na apate ubatizo. Nataka nikushukuru. Nataka pia nishukuru makanisa, kanisa la SDA, kanisa la UPEC, PMCA na pia Waislamu na Hindus ambaye pia walikuwa marafiki ya mzee. Tuwashukuru sana. Tukiwa kanisa la AIC ambao tunachukua nafasi hii siku ya leo, tunawashukuru. Ninaona kwamba kuna maaskofu, lakini siku ya leo sisi sote hatutakuwa na nafasi. Nataka tu niwatambue watumishi na baada ya hiyo nikaribishe naibu askofu, alafu akaribishe mnenaji wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo watumishi wote wasimame mahali walipo ya madhehebu yote. Just wave kwa hali kusema pole. Asanteni watumishi, mketi chini. Reverend mtumishi wa Ithiko, simama. Mzee alipokuwa Eldoret, huyo alikuwa mtumishi wake. Asante sana, Mungu akubariki. Naibu askofu karibu, alafu utatukaribisha askofu aweze kuendelea kwa neno. Karibu.
Basi askofu wetu Emeritus Yego and Askofu Kigen, wachungaji, viongozi tukiongozwa na His Excellency, familia, wajane, watoto wa marehemu, sisi wote ambao tumekuja kwa ibada ya kuweza kusherekea maisha ya huyu shujaa, naomba niwasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika siku ya leo kama vile tumewakilishwa, ninajua kila mmoja wetu tungekuwa na fursa ya kutosha, sisi wote tungesema kitu kuhusu huyu mzee shujaa aliyelala, lakini kwa sababu ya muda, ningependa nishukuru wale wameweza kuhusika kabisa na kuchukua nafasi yao ili tuweze kushiriki kwa pamoja na tuwe na kikao ya kipekee. Ninajua kila mmoja wetu amekuwa na sehemu kubwa eng sobetab boyondoni. Ako noto amune sikasich chitugul boroindo akochirchiren akonyo yu. Mabuch. Kitiny sobetab chi age tugul. Ngo anan ko mining, kong'eten national akoi ng'weny. Chorwetab chi age tugul.
Kongoi amu kameto biik che kakobaorian kole biik che kimen. Kiyoni kele iyoptogei boisietab Jehova eng gai kobun ushuhuda chebo mama che kakong'ololso, ushuhuda nebo Philip ak biik che takong'ololdos. Meche kele ko ki kaniset ketononi kobotok eng kebeberwek tugul. Kou ye kitonon mzee, nanyi pia mmesimama kwa sehemu yenu na ushuhuda wenu, muendelee kushikilia yale Mungu amewaitia. Mwae biik che chang' kole orib kainetab Kibor. Kamache ale ya oribe kainetab Kibor irib kaineng'ung mising. Amu kikorib Kibor nenyi mpaka inajulikana hawa watu wote wamekuja ni kwa jina ya Kibor. Rib neng'ung akinye sikobit koek kaberuret amu tun tetu chi tugul chechik eng taitab Jehova. Waheshimiwa chemi yu, ingen matakibendi korik tugul kora. Melen ile ite tugul. Lakini kwa sababu Kibor alifanya kazi kwa familia yake, kemwa kele lagok 27 ak sere che tokosire yoto. Ko ngiyai every family eng the 27 or more, inyile mut ko kurainik ata? Nyam kokocherech Sudi kolen mosich Panadol. Angen ale rani they are also happy, not because they worked with Kibor. Ko chito ne kiyai boisiet, they are also happy that there are good votes in this family. Che kichere kora kelen ongetech bororietab Jehova ak ketech boisionik che miachen. Kwa hivyo kale sirutikab Jehova family, mwochi, tell the righteous that it shall be well with them. Mwochi che tililen ilechi mieitu eng ichek. Kamwawok ale mieitu eng okwek. Kwa niaba ya kanisa letu nebo Eldoret Area Church Council, eng niaba nebo Bishop nenyu